Karibuni tena katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema tusaidiane kuziwasha taa zetu. Tuweke jitihada katika kuziwasha taa zetu. Katika mchezo wa mpira wa miguu utaona kwamba pale mchezaji wa timu pinzani anapofanikiwa kuwatoka wachezaji wa timu nyingine na kuanza kulitafuta goli, jitihada nyingi zinafanyika na ile timu nyingine kumzuia. Utaona anaweza kupigwa ngwala au anashikwa shati, anapigwa vikumbo na hata kunyang'anywa mpira. Jitihada zote hizi zinafanywa ili kuzuia madhara ya kufungwa na kupoteza mchezo. Lakini ni nadra sana kwa timu ambayo ina wachezaji wenye ushirikiano kuona kwamba pale mchezaji mwenzao anapokaribia kufunga goli, basi wachezaji wenzake wanamzuia. Tofauti na hilo ni kwamba wenzake watampa ushirikiano mkubwa kukamilisha ushindi. Watampa ushirikiano mkubwa ili kumwacha afunge goli au kumsaidia afunge goli kukamilisha ushindi. Lakini hii inakuwa tofauti katika maisha. Kuna mazingira ambayo watu wanapoona mwenzao akijitahidi kwa jambo lake na kwa mafanikio, jitihada nyingi zinafanywa kuzuia juhudi na mafanikio yake. Ijapokuwa mafanikio ya huyu bwana au huyu mwenzao hayana madhara yoyote kwa mafanikio yao, lakini jitihada zinafanyika juu chini kuzuia mafanikio yake. Tena katika vitu ambavyo vinakwamisha mafanikio katikati ya watu ni ile hali ya kukosa kuinuana na badala yake wanauana au wanaumizana. Tabia hii ya kumkanyaga na kumzuia mwingine katika juhudi zake haina faida yeyote, kwa sababu kwa kumkwamisha mwingine hakumuinui mzuiaji, bali kuna dumaza wote. Kumbe basi, inuko la mmoja halizuii inuko la mwingine. Kwa hiyo sio vyema kumkandamiza yule anayejitahidi kujikongoja. Tena basi, pale tunapomuunga mwingine mkono na kumuinua, tunatengeneza daraja la sisi sote kufikia mafanikio yetu au ya wengine. Mara nyingi tunawarudisha wengine nyuma kwa maneno yetu mabaya na ya uongo dhidi yao. Katika barua yake kwa Waefeso, Paulo anawaambia, maneno mabaya yasitoke vinywani mwenu, bali yale yafaayo kwa ajili ya kuwajenga wengine kulingana na mahitaji yao, ili yawafae wale wasikiao. Tunasoma hilo katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Mtu anaweza kujitahidi kutenda jambo jema, lakini maneno yanaibuka dhidi yake. Utasikia watu wakisema, huyo hana jipya, anajifanya mzuri lakini hana lolote. Huyo anatuzuga tu, hawezi lolote, ni mtu hatari, ni Freemason. Amesomea wapi analosema? Au nini cha kutuambia sisi? Atuulize sisi, sio ajifanye mjuaji. Tena tunapowaona watu wengine wakimuinua, tunakazana kuwazuia kufanya hivyo. Tunawakataza wasimshangilie yule anayejaribu. Ndiyo maana utaona katika mitandao mingi ya kijamii watu wengine wanaogopa kumsifia mtu Katika makundi yale. Anachoweza kufanya mtu ni kumfuata inbox na kumwambia umefanya kazi nzuri, lakini anakuwa na hofu na uoga wa kumsifia mtu katika makundi kwa lile jambo analolifanya, kwa sababu tu anaogopa wengine wasipambane naye. Utaona basi wale wanaojitahidi, watu wakiwazomea kwa kejeli na kuwaogofya. Wanawaambia, hamjui huyo mnayemshangilia ni mtu wa namna gani? Huyo ni mtu mbaya sana, mnajikombakomba kwake ili iweje? Mwacheni huyo, hafiki popote, na vitu kama hivyo. Tunapofanikiwa kuwazuia washangiliaji wa huyo mtu na akikwama, vile vile tunashangilia na kujipongeza. Tumemweza mshenzi yule, kwani alifikiri yeye ni nani? Kuna wenyewe, sio watu wa namna yake. Mwache arudi, tubanane humu humu. Tena utakuta tunaofanya hivyo ni sisi sisi tunaojiita Wakristo. Utakuta tukicheza unafiki mkubwa, tukishirikiana nao katika jumuiya na kusali pamoja, huku rohoni tunatamani kuwararulia mbali. Paulo anawaambia Warumi, kwa hiyo na tufanye bidii kutafuta yale yaletayo amani na kujengana sisi kwa sisi. Warumi sura ya 14 mstari wa 19. Hakika kama Wakristo wema, ni jambo jema tukiinuana badala ya kuumizana. Tusidhani kumkwamisha mwingine na kuzuia juhudi zake kunatuinua sisi. La hasha. Kwa kufanya hivyo sote tunabakia wale wale. Tusidhani tunapozimisha taa ya mwingine ndipo taa zetu zinang'aa zaidi. Hilo haliwezekani. Lakini tukiwasha taa zetu zote, mwanga unang'aa na kulikimbiza giza. Tusaidiane kuwasha taa zetu ili hata pale ya kwako ikizimika, unaweza kuiwashia katika taa ya mwenzako. Lakini ukizima taa za wengine, ya kwako inatoa mwanga hafifu na giza linaishinda. Ikizima inazima mazima, na ndiyo mwisho wake, giza linatawala. Ni jambo jema kufarijiana na kujengana kila mtu na mwenzake, kama tunavyosoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11. Hiyo ndiyo tabia ya Ukristo. Kuumizana na kurudishana nyuma hakututofautishi na wale wasio wa Kristo. Tena tunampa shetani nafasi na kumtumikia. Kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Tusifanye kazi za shetani. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo.